Bana, inakuwaje? Mambo vipi ladies and gentlemen? Karibu tena na tena kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Na sasa hivi nakuletea list ya wasanii ambao hawajajichubua tangu wameanza kuingia kwenye tasnia hii ya usanii au pamoja na umaarufu wao. Na kwa taarifa fupi tu kama ulikuwa hujui, kuna ule msemo ambao wahenga walisema kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Sasa tabia za wasichana wengi kujichubua ilianza kushika kasi kuanzia mwaka 1980 mpaka hivi sasa. Kwa wale wenye ngozi nyeusi wakiamini uzuri unaanzia na rangi ya mwili wake, lakini si kweli, maana kujichubua huleta madhara makubwa sana kwenye ngozi ya binadamu na kupelekea kupata kama kansa ya ngozi, vidonda visivyopona, na wengineo hutoa harufu kali sana mwilini wakishapaka yale mavipodozi. Lakini leo hii na kusogezea mastaa ambao tangu wameingia kwenye game hawajawahi kuingiwa na tamaa ya kubadilisha ngozi zao ili kuwa weupe, lakini bado wanaonekana vile vile wako wazuri na wanavutia kimuonekano pale unapokuwa unaona kwenye picha au hata live. Wa kwanza ni Aunty Ezekiel, Mama Cookie. Nyota ya Aunty Ezekiel ilianza kung'aa baada ya kuibuka mshindi wa Miss Mwanza mwaka 2006, huku filamu yake ya kwanza ikiwa ni Miss Bongo. Aunty Ezekiel anafahamika kama Mama Cookie ambaye ni mtoto wake wa kwanza, huku mtoto wake wa pili akimpata na msanii wa Bongo Flava Kusa. Tangu Aunty Ezekiel aanze kufahamika zaidi miaka 14 iliyopita, mpaka sasa hajawahi kubadilika kwa muonekano wake wa rangi, akiwa na rangi yake ile ile nyeusi fulani inakuja na kataa kama chocolate inakuja na kataa, na anavutia ukimtazama kwa upande wa sura. Aunty haonekani kama mwanamke mwenye tamaa ya kuwa mweupe kama wasanii wengi waliobadilisha ngozi zao kuwa weupe kama wanavyomuona Aunty kwenye picha zake, lakini yuko vile vile pamoja na rangi yake ya zamani hata kabla hajapata huo ustaa. Wa pili ni Shamsa Ford. Shamsa Ford alipata umaarufu baada ya kuigiza filamu kama Zawadi ya Birthday, Crazy Love, huku akifanya vizuri zaidi katika filamu ya Cha Usiku. Shamsa bana ni mmoja kati ya mastaa wa kike wanaopenda sana ngozi zao. Licha ya kuwa na ngozi kama maji ya kunde, haonekani kuwa na yeye na tamaa kujichubua ya kubadilika rangi ili awe mweupe. Tangu safari yake ya kuanzia hadi sasa amekuwa na ngozi yake ile ile ya kung'aa na kuvutia, hasa katika upande wa shepu yake ilivyo. Ukimtazama Shamsa Ford, najua utakuwa haubishani na mimi ambacho nakizungumza hapa sasa hivi. Sasa mvuta picha, unamtazama mtu kama Shamsa Ford sasa hivi kwenye hiyo picha yako hapa, halafu niambie unampa maksi ngapi kwenye huu muonekano wake. Mtu mwingine ni Maua Sama, na Maua Sama safari yake ya muziki haikuwa ngumu sana mara baada ya kuachia ngoma yake ya kwanza ya So Crazy ambayo amemshirikisha mbunge wa Muheza na mzungumzia Mwana FA. Wimbo huo ulionekana kupendwa zaidi mwaka 2013 ulivyotoka, na ilipofika 2016 akateka kumbi zote za sherehe kwa wimbo aliomshirikisha Hanstone unaoitwa Iokote uliotoka mwaka 2018. Licha ya sauti yake kuwa nzuri akiwa jukwani, pia Maua Sama ana ngozi yake ya asili ambayo tangu anaanza kutambulika kwa mara ya kwanza kwenye muziki hakuwahi kubadilika kabisa. Ngozi ya Maua Sama huwa inaonekana nyororo na ya kuvutia, na ukimtazama sio mtu wa kupaka sana vipodozi na mtu ambaye anapenda sana kujichubua na ishu kama hizo. Kitu hicho kinamfanya abaki kuwa na ngozi yake nzuri na ya kuvutia zaidi mtoto huyu Maua Sama. Mwingine ni Ruby. Bana, Ruby ni moja kati ya mastaa ambao ana sauti nzuri sana kumtoa nyoka pangoni. Sauti yake ya kasuku ni moja kati ya wasanii wa kike wenye kipaji kikubwa sana cha kuimba, hasa akiimba zile ngoma za live akiwa jukwaani. Ruby alianza kufahamika zaidi mwaka 2015 alipotoa wimbo wake na Yule, moja kati ya wimbo ambao ulipendwa sana mtaani na pia wimbo ambao ulitumiwa sana kwenye harusi na hasa kwenye watu waliokuwa kwenye mahusiano kwa kipindi kile. Pamoja na uzuri wa Ruby, aliona huku akiwa na mwili wake mwembamba, lakini ngozi yake ikiwa inambeba kwenye sanaa, maana huwa si mtu sana kujipaka makeup, kujipiga lotion za kubadilisha mwili wake ili kutaka kuwa mweupe. Licha ya kuwa maarufu tangu atoe wimbo wake wa Na Yule, alishikilia msimamo wake wa kutobadilisha muonekano wake hasa kwenye upande wa ngozi, na maanisha rangi yake, kwa maana kutaka labda kuwa mweupe, kujichubua aonekane kama Jennifer Lopez fulani, lakini akasema hapana, Ruby ni nani mpaka ajibadilishe wakati hapa alipo tupo anavutia. E bana, najua hautapingana kuhusiana na rangi ya Ruby kama ukitazama TBT zake wakati anatoka na sasa hivi. Hebu mtazame hapa jinsi alivyo Ruby. Mwingine ni Monalisa. Huyu yeye ni mwigizaji wa filamu na hata ukisema ni mkongwe wa filamu utakuwa haujakosea. Muonekano wa ngozi yake umekuwa ukiwavutia wengi sana.
Si kwa kumwangalia tu kwenye maigizo, bali hata ukikutana naye live ana rangi fulani hivi ya kuwaka waka sana, chocolate yake inawaka, inaita ukimwona Monalisa akiwa amesimama au anaongea na mtu au hata akiwa anatembea au hata kwenye picha ambazo huwa anaziposti kwenye mtandao wa Instagram. Mara nyingi Monalisa amekuwa akijivunia sana kuhusiana na ngozi yake hiyo ya asili na yenye kuvutia. Tangu Monalisa anaanza kupata maarufu kupitia kwenye filamu na tamthilia, amekuwa haonekani na kuwa na tamaa ya kubadilisha ngozi, yani kujichubua, kabla ya kutoka, baada ya kutoka na huko anapoelekea kwa sasa. Muda mwingi ukimwona Monalisa huwa ni mtu wa kutabasamu tu, huku akiwa hajali kabisa mambo ya kujipimpupimpu kwa kujibadilisha ngozi na vitu kama hivyo. Huyu ni Monalisa. Mwingine ni komando mkuu wa Bongo Flava, na mzungumzia Lady Jaydee. Hupenda kujiita Komando Jide, ni mmoja kati ya malegend kwenye muziki wa Bongo Flava ambao hawajawahi kuchuja hata siku moja. Pia amekuwa na msaada mkubwa sana kwa baadhi ya wasanii wengine wa kike, aidha kuwashauri kimuziki, kuwapa njia za hapa na pale, na hata kufanya kolabo na wasanii wengine wa kike pamoja na wa kiume kwa ujumla. Lady Jaydee tangu aanze kupata maarufu kwenye muziki mpaka leo ameonekana kuwa na ngozi yake ile ile ya kuvutia. Hebu mtazame TBT zake hapa mpaka sasa akiwa ametimiza miaka zaidi ya 20 kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Sasa hao tu ni baadhi ya wasanii kati ya ile list ya wasanii ambao hawajichubui kabisa au hawataki kabisa kubadilisha muonekano wao kwenye upande wa ngozi. Unaweza pia nawe ukadondosha komenti yako kwa kutajia wasanii ambao wamejichubua ili tuwaweke zaidi kwenye listi siku nyingine. Mimi naitwa Shineda himself. Big shout zende tena kwa Willy ambaye amesababisha hii story ya leo kuruka hewani. Ilikuwa ni YouTube channel ya EastAfricaTV.